Families ambazo unaona zinasikia bwana wapendwa wamepoteza, those are lives cut short. Those are visions that have been cut short. Those are lives. Those are lives. Those are, hao ndio labda ni wabeba maono wa familia. Hao ndio wakombozi wa familia ambao labda unapata kwamba walikuwa, hao ndio sasa ndio wangetoa watu kutoka kwenye kiwango fulani. Hao ndio Yusufu wa hizo familia. And we cannot just sit na kusema kwamba it has happened. Where did the rain start beating maybe Kenya? Where is the rain started beating Kenya? Whereby you find every week you have to see people dead. Yeah, you have to see people dead. And if there are people, why don't they sit down and realize kuna kiwango cha kupeleka nini, wanaumia wapi? Waseme kwamba tutaenda mahakamani kwa sababu hiki na hiki. We are not supposed to fight a government. Let a government be a government. What you can do is pray for that government to see. To see what you are not, you are seeing and they are not seeing. Unaweza peana grievances zako kwa kupitia njia tofauti, sio njia ya maandamano. Na ndio nikasema hapa jana asubuhi kwamba kuna watu, wewe umeacha nyumbani ukapike uji ukakunywe, wadogo wako wako pale wakunywe uji, wewe na kierere yako unasema acha mimi niende maandamano. Yeah, unaenda maandamano, mzazi wako ameenda kufua nguo mahali, kufulia watu nguo ili upate chakula. Yeah, yani amekuraise ili uweze kumsaidia. Yeah, you are supposed to be the one. Sio mzazi akuzike, ni wewe umzike mzazi. Hivyo kutoka zamani ndi ilikuwa. Lakini sasa unapata wazazi wanaenda kuzika watoto katika kizazi hiki. Because they don't listen to their parents. Wamebeba hiyo kiburi, wamefikisha hadi kwenye, huwezi enda kurusha mawe kwa police station alafu unatarajia wewe umeenda kurusha mawe kwa mzinga. Mzinga tu wa nyuki. Unafikiria nyuki watakusmailia wakicheka? Sometimes it's just common sense. Yeah? It's just a common sense. Unaangalia tu, unajua tu hapa hivi, wacha mimi nijifungie tu ndani nitulie tu, kwa sababu hata ukijifanya jogoo ufike pale nje, alafu mambo yakienda kinyume, sasa community yako inapata problem, familia yenu inapata problem, maisha alafu inakuwa hata watu wengine ambao walikuwa wanaelekea kwenye shughuli zao za kila siku kutafuta labda ni unga, wanajipata kwenye ile purukushani, ya wanajipata katika hayo madhila, ya kwa sababu tu ya vitu. Wanasiasa wanadanganya watu, ya wanasiasa wanadanganya watu. Utapata leo yule ambaye anakueleza tufanye hivi tufanye hivi, labda alikuwa kwenye government na hakuna kitu alikuwa anafanya. In fact alikuwa labda anaongea vibaya sana. We've seen this. We've been this particular mazingira kwa muda mrefu sana. Tumeangalia. Tunajua mahali ambapo mtu anatudanganya, na tunajua mahali ambapo mtu anasema ukweli. Yeah? Na wale ambapo anatudanganya anasema bwana, wacha tunazidi kuomba Mungu na Mungu atajidhihirisha tu, ataonekana, atafanya shughuli yake ambapo tunajua tu hapa hivi, hapa hivi by the way umetudanganya. Na hatujali hata kama unakula Intercontinental na wengine wanakula kwa Kibandoski. Mwisho wa siku aliyekula Kibandoski, aliyekula Kempinski, mwisho wa siku wako tu same. Yeah, wako tu same. Tofauti ni kwamba wewe umekulia kwenye mazingira tofauti, lakini bado Mungu ni ule ule. Yeah? Kiburi ni cha nini jamani? Yaani wakati ambapo unaona watu wanaangamia, sio ni mahali ambapo unasema bwana sasa hii. Unajua wakati mwingine hata wanahabari wanapitianga msongo wa mawazo kwa sababu wako kwenye scene. I remember 2008. Yeah. Maliza shift yangu, I was on my way back kusalimia wazazi. Sasa rafiki yangu mmoja pale Turkana ananiambia bana, tu huko kwetu Turkana nanyoroshanga tu mguu. I had to trek from Kitale to Kapsabet. Yeah? Tukalalia maeneo pale sijui ni Kimumu. Siwezi sahau those scenario ambapo unakanyaga miili ambao watu wamekufa pale Huruma. I cannot forget. Yeah, unakanyaga, unaruka hii, unaruka hii, unaruka hii, unaruka hii. It's not something that you can be proud of. That unasema bwana, hey, those echoes are coming. Those echoes are coming. They are coming where? They are coming where? We don't need those echoes. Yeah? We don't need those scenarios. They are very bad scenarios that you cannot even wish your worst enemy. Life is so precious. Na wakati wote watu wanafanya mzaha, damu inapomwagika kwenye ardhi, hiyo ni laana. I don't know people kama huwa wanaelewa kwamba life is so precious. Wacha Mungu akaichukue tu life. Ukipata mtu anachukua life ya mtu, it's not something that you can appreciate. Unasema unapiga makofi ukifurahi, ukisema kwamba kunaenda kunakuwa. Yeah, people, wazazi wakaweza kuwafunza watoto wao kwamba tuliwapeleka shule ili muweze kuwa watu wa kututoa. Ya, kwa sababu mzazi hata kama amejenga kila kitu anahitaji hiyo nyumba ipakwe rangi. Ya, wewe unabadilisha nini? Ya, wewe umefika Marekani. You have to change the scenario of your family and even your community. Wewe umefika chuo kikuu, what have you done?
Ya, ama bado tu mzazi angali kwenye ile eneo tu, ya, ile stage, hata anashindwa hii masomo inakuanga ya kazi gani? Hiyo pesa ningekula tu mandazi. Yeah? People want to see some development, some change. Yeah? You've been given power. I said here yesterday, people have been given power, but those powers wengine waliingia laboratory kwa lab wakachanganya changanya, wanatoka wanachanganya mabomu ya kuangamiza watu. Yeah? Wanachanganya changanya vitu. The education ukipatiwa, unapatiwa education so that you can be a light to your society, to your people. Alafu unatoka kule sasa ndio sasa, wani mtu alifunzwa kwenda shule kwenda kufanya maandamano. Mtu aliambiwa sasa umegraduate kwa maandamano. Sasa wewe ndio unakuwa ndio king maker wa maandamano. Hiyo university iko wapi hata mimi niende kupiga picha hapo? Ile knowledge ambayo uko nayo, hiyo knowledge itumie in a positive way to change the environment that you are in, the society. Hiyo environment, yeah? Hiyo space ambayo umepata, those followers ambao umepata, itumie kwa njia ambayo inapendeza. And it's just a swala la muda tu. Wakati ambapo you do things rightly, God will uplift you. Huwa anavunja protocol. Anavunja protocol. Na hata asipokukuinua, unaishi maisha ya kujua kwamba umetenda mambo ambayo yanapendeza Mungu hapa chini ya jua. Akikuita home, unaenda ukiwa unafurahi. There are people wakiambiwa tunaenda nyumbani ni leo, ataanza kusema ngoja kwanza, kwanza, ngoja kwanza, ngoja nijipange. Na kuna watu ambao wakiambiwa leo unaitwa nyumbani. Ya? Unaweza kusema ameitika mwito wa mbinguni, umeitwa nyumbani. Anaenda akijua alifanya impact kwa society yake na kwa generation yake. Hakuna kitu ambacho alikibakisha. He is ready to go back home. Hey, Mungu atusaidie.